Kati ya habari kubwa sana kimataifa sasa hivi ni series ya Stranger Things Season 5 Finale ambayo imetoka usiku wa jana tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2025, ambapo movie hiyo ina pati tatu. Pati ya kwanza na ya pili zilitoka, lakini jana ndiyo ilikuwa final ya season 5 na tayari imeshatoka. Pati ya kwanza ilitoka tarehe 26 Novemba mwaka 2025, wakati pati 2 iliachiwa siku ya Christmas, yani tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2025. Na huu ni utabiri ambao niliuona kwa moja kati ya wadau ambao wanaifuatilia movie hii toka season 1, season 2, season 3 mpaka season 5, ambapo alikuwa anasema kwenye finale ya season 5 kuna baadhi ya wahusika ambao watakata moto, akimaanisha kwamba watakufa, ikiwa ni kwa mujibu wa fakti zake na sababu zake. Na hawa ni wahusika ambao yeye aliona kwenye season 5 finale wanaweza wakafa. Wa kwanza ni 11 ambapo uwezekano wake wa kufa ni asilimia 26 kwa mujibu wa uchambuzi wake. Wa pili ni Steve ambapo possibility yake ya kufa ni asilimia 14, na nafikiri tunampata vizuri. Huyu ni kijana wa hovyo ambaye alikuwa anatoka na Nancy, dada yake na Mike. Lakini watatu ni Jonathan, kaka yake na Will, ambapo possibility yake ya kufa ni asilimia 13. Wa nne ni Hopper, detective huyu, au tunaweza kumuita sheriff, moja kati ya performers wangu pendwa sana kwenye hii movie. Yeye possibility yake ya kufa ni asilimia 13 pia. Na watano ni Will ambapo yeye possibility yake ya kufa ni asilimia 11. Wa sita ni Mike, kaka yake na Nancy, rafiki yake na Will pia, ambapo yeye possibility yake ya kufa ni asilimia 9 tu. Wa saba ni Nancy ambapo ana possibility ya asilimia 9 pia. Wa nane ni Dustin, wa tisa ni Lucas na wa 10 na wa mwisho ni Max, japo sijui hata katokea wapi. Anyway, huu ulikuwa utabiri tu wa mdau, unaweza ukaitafuta sasa na ukaitazama kuangalia kama utabiri wa mshikaji umetimia au haujatimia. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town. Hii hapa ni Landlord Updates, na leo tumeenda kimataifa zaidi ambapo tumeigusa The Stranger Things, moja kati ya movie kali sana za muda wote ambazo zinafanya vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Bye bye.